Napenda tu kusema kwamba swala la Black Thursday au Alhamisi nyeusi ambayo ilitangazwa na mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema wiki moja iliyopita, uratibu wake unaendelea vizuri sana nchi nzima, kwa wenyeviti wetu wa mikoa kupeleka barua kwa ma-RPC, lakini vile vile kwa viongozi wetu wa wilaya zote nchi nzima kupeleka barua kwa OCD kuwajulisha kuhusu ufanyikaji wa mikutano ya hadhara na maandamano ya kwenye maeneo yao. Na bahati mbaya sana ni kwamba jeshi la polisi wameamua kutokutii sheria wao wenyewe, kwa sababu kimsingi ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92 sheria namba 5, sisi tunachotakiwa kufanya kama chama cha siasa ni kupeleka taarifa ya ufanyikaji wa maandamano. Lakini sisi tumewaambia polisi, mwenyekiti wetu amewaambia polisi kwamba tunahitaji majibu ya barua. Imeandikwa barua kwenda kwa mkuu wa jeshi la polisi. Tulikuwa tunahoji mambo makubwa manne na yalielezwa kwenye press conference ya mwenyekiti wiki iliyopita. Na tukawaambia polisi tunahitaji majibu ya barua yetu. Tulichokuwa tunahitaji ni majibu. Hatukuwa tumesema tunahitaji majibu positive au majibu negative. Tumesema tunahitaji watujibu kwa maana ya ni nini hatua za serikali kuhusu kuwakamata Ngereja na wenzake kwenye kashfa ya escrow, lakini vile vile kumkamata Rugumi ili waweze kupata fedha, na mwenyekiti alisaidia serikali kwamba fedha zitakazopatikana kwa kumkamata Ngereja na wenzake pamoja na Rugumi zisaidie kulipa deni linalodaiwa kule Canada kwenye ndege ya Bombardier. Lakini hawajatujibu. Surprisingly, leo asubuhi wametuma magari mengi sana ya polisi, yamejaa polisi. Zaidi ya magari 10 yamezunguka hapa yanafanya patrol. Lakini tunajiuliza gharama ya kuchapa barua yenye majibu ya barua zetu na gharama ya kumtuma tarishi wa polisi kutoka makao makuu ya polisi pale kuleta hapa, ukilinganisha na gharama ya kuendesha magari zaidi ya 10 yenye polisi wamejaa, wameshika na mabunduki. Sasa tunajaribu kuangalia hivi gharama ile na kulipa hawa mapolisi, kwa sababu kuwazungusha mjini hapa kufanya patrol ni gharama kubwa kuliko angemtuma tarishi mmoja wa polisi pale akaleta hayo majibu, tukakaa tukayasoma tukaelewa. Sasa kuanzia pale sisi tungesema tumewaelewa polisi au hatujawaelewa, tunaenda kwenye maandamano au hatuendi. Lakini badala ya kujibu, ananipigia msaidizi wa IGP anasema njoo uzungumze na watu wa operation. Sasa kwa akili ya kawaida na binadamu wa kawaida kabisa, hivi barua inajibiwa kwa mazungumzo au barua inajibiwa kwa barua? Na kwa akili ya kawaida, gharama ya kumleta tarishi na gharama ya kuzungusha magari 10 yaliyojaa polisi, ipi gharama kubwa? Na hii tunataka tumwambie rais, hawa jamaa wana hela nyingi sana. Yaani polisi wana hela nyingi kiasi cha kushindwa kumtuma tarishi mmoja alete barua, zaidi wanatoa magari 10 aje kufanya patrol kwenye ofisi za Bavicha. Kwa hiyo jamaa wana hela nyingi sana na hela zao wanachezea. Na pengine Watanzania wajue sisi tuliamua kufuata sheria, tumefuata sheria, wao wameamua kuvunja sheria. Na pengine walikuwa wanajaribu kutafuta namna ya kuonesha nguvu zao na mabavu yao. Sisi tumesema Bavicha, maandamano yatakuwepo na tutayafanya maandamano, kwa sababu kwa ukimya wao wa kutokujibu barua wameturuhusu tufanye maandamano, na mwenyekiti wetu atatangaza rasmi maandamano hayo yatafanyika kwa mtindo gani. Kwa sasa tunaendelea na uratibu, lakini mwenyekiti atakuja sasa kutangaza rasmi maandamano hayo yanafanyika kwa mtindo gani.